Haleluya.
Amen.
Wokovu ni nini? Imekuwa ni maswali juu ya watu wengi. Haleluya. Na ndio maana hata mtu unakutana naye unamwambia okoka, anafikiri kwamba kuokoka labda kuhama kanisa moja kwenda kanisa lingine.
Amen. Kabisa.
Wokovu, tunapozungumzia wokovu, wokovu tofauti na kanisa. Wokovu ni kitu kingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tujifunze wokovu ni nini, na tutatembea baadhi ya mistari ili kusaidia kuelewa vizuri kuhusiana na wokovu. Haleluya. Wokovu ni kubadilika kunakotokana na kumwamini Yesu na kumkiri kwa kinywa chako. Wokovu ni kubadilika kunakotokana na kumwamini Yesu na kumkiri kwa kinywa chako. Hiyo ndio tafsiri ya wokovu. Wokovu sio dini fulani au sio kitu fulani. Wokovu ni kubadilika kunakotokana na kumwamini Yesu na kumkiri kwa kinywa chako.
Amen.
Hii tunaipata wapi? Hii tunaipata kwenye kitabu cha Luka 19 mstari wa 8 na wa 9. Luka 19 mstari wa 8 na wa 9. Tunakutana na habari za Zakayo na Yesu. Haleluya.
Amen.
Huu mstari unasemaje? Kitabu cha Luka 19 mstari wa 9 na wa 10. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Mstari wa 10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Haleluya.
Amen.
Okay. Mstari ule wa 8 unasemaje? Mstari wa 8 unasema, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa ila, namrudishia mara 4. Huo ni mstari wa 8. Huo ni mstari wa 8.
Amen.
Tunataka tuone maana halisi ya wokovu. Kumbuka nimetaja kama mambo matatu. Nimesema kubadilika, kuamini na kukiri. Tunaanza kwenye kubadilika. Biblia inazungumza juu ya mtoza ushuru ambaye alikuwa anaitwa Zakayo. Biblia inasema alikuwa ni tajiri, lakini alikuwa ni mtoza ushuru.
Amen.
Biblia inasema alikutana na Yesu. Neno la Mungu linasema Yesu akafika nyumbani kwake. Na alipofika nyumbani kwake, neno la Mungu linasema baada ya Yesu kugusa moyo wa Zakayo. Haleluya. Cheki maneno aliyotamka Zakayo. Akasema, Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa ila, namrudishia mara 4. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumzia wokovu, wokovu ni kubadilika.